OJ disappointed that after bleaching himself to woo Vera Sidika, Vera Sidika restores factory settings. Really? Really? Ai, hatuwezi ishi hivi. Wadau, wadau na wadau wetu. Hizi ndo story watu deal nazo social media, inaitwa cyberbullying, and that's what we're going to talk about today. Welcome to episode 3. Buda, tunaendelea mazee, and mnaendelea tu kuni nice man. Yani tulianza na views bila subscriptions, saizi tuko na subscription, yani wasome subscribe to the channel, guys are commenting about what we can do to better the show. Please critique the show. Let us take it to the next level, man. Tumesikia issues za sound, tumesikia issues za content. If you guys want us to talk about any topic on Aki Si Poa, zieke hapa kwa comments. We read those comments and take them seriously. Tuko na team big sana hapa, and that's what we do best. So, cyberbullying. What? Hey. Buda, hii issue niko nayo kwa sababu it's very personal to me. It's very personal because I've been through it, and it took me to a very dark place in terms of vile hiyo story ilisetiwa on social media and what effects it had on my life. So niko pale mtaani, nimekula tu breeze, sina issue na msee, chilling tu, eh? Madhe akanipigia, naona mom calling, madhe kushika simu, madhe amelia, madhe analia, yani ile amelia ile design ya Waluya kwa matanga ndio hiyo. Nauliza madhe ni nini madhe, unajua sasa nishaingia panic mode, ni nini nini? Nauliza madhe, what's up, what's up, ni you calm down, ni nini nini ni nini? Madhe na ile side nyingine ako confused, anauliza who is talking, who is speaking, nani ameshika hii phone? Juu madhe alikuwa amesoma huku kwa social media ma Facebook huko ati OJ actor wa Tahidi High amepatikana kwa nini scenario ya wizi, sijui story ilikuwa aje, story ya wizi, and he was gunned down. Watu, as in, for real, as in mtu aliamka asubuhi, akakula breakfast, akakaa hivi na kompyuta yake akafikiria leo nitasumbua life ya nani, leo nitachokoza nani, ni familia ya kina nani leo najisikia kudisrupt, you know? Akaandika story ya upuzi, ya ushenzi. Mimi wasema waita mafurari. These guys are idiots, as in seriously. Unaandika story ka umse amedie, you know, umse is a drug dealer. Unajua unaandika tu stuff that you chomoa from the other end of your digestive tract, alafu vitu tu zinaharibika for this other guy. That is cyberbullying in itself. Una imagine madhako anakupigia simu analia juu msee ameandika story yako umedie. Haki si poa. Unakumbuka tukiwa watu hii kulikuwa na katoi kenye just she or he will do anything to get attention from people. Sasa huyu ni mtu yenge kama kuna story, wewe unajua Santa Claus anakuanga anko yangu before akuje kwenu anatokanga kwetu. Mtu yeye anakuambia guess what? You know my mom and dad? Imagine they're my parents. Yani ndo asikike na anaongea nini? Nonsense. Watu ikawa unapiga kofi juu hao ndo wana grow up wanakuwa mafloggers. Siku hizi hao ndo mafloggers, hao ndo wakiwa watu hii walikuwa na behave the same same way, kuharibia watu life na starehe. Juzi Mulamwah ameatakiwa na wasi. Eh? Kijana very joyful guy. Yani jamaa is just easy, relax, hananga issues na watu. Jamaa akaamka asubuhi, digestive tract yake ikamwambia leo ni Mulamwah. Sawa. Mulamwah amepigwa hapo picha na msupa. Jamaa akasema maua imekaa kando ya choo. As in, okay, it's funny, lakini wewe unadhani kenye umeandika hapo inafanya mwenzako afeel aje? Let's sit down and be human about what we write. As in, at the end of the day, What mnasemanga macelebs human? We are human beings. These guys are human beings. We have families that actually care. At some point tuenda kwa shamba na tunalima just like the rest of us. We are working, ni jobo. Don't take ati juu msee ni celeb, ukimwongelea vibaya, he won't feel it. Hata I feel. Hata I feel. Basically, at the end of the day, we are human. Yeah? Chadwick Boseman, the Wakanda, king of the Wakanda mwenyewe. Yeah? Jamaa, rest in peace, Joe. Jamaa amenyamazia wasee. The guy is fighting cancer. Akanyamazia wasee. Wasee pale nini nini. Akapost picha yake moja mazee. Amekonda mazee, ameisha. Alikuwa na kanjugusha hapo before 7.8. If you know, you know. Haya. Akapost picha hapo. Wa, acha wasee wamuingilie. Wa, wasee wakamuingilia. Oh, HIV, nini nini nini. This guy, one, fight yake ya kwanza ni for his life. He's battling cancer. Two, mnamuingiza saa hiyo drain ya kufikiria guy, hivi ndo watu wanaweza sema. Depression. Sisemi that was the cause of his death, but hey, yo man, you can imagine ile place alikuwa. He went mute ni nini, haki si poa. Juzi, hata sitataja jina yenu, mnajua ni nani. Juzi ana big name in this flogging, hao washenzi hao. Yaani wako na jina kubwa, jina international, lakini ni wananijamishanga, sitakudanganya. So Talia tunajua Talia mazee. Talia Oyando, queen of reggae Kenya pale bana. Career expanse yake ni karibu 15 years. In reggae music. Beres Hammond king mwenyewe wa reggae. Wakipigwa picha. Oh. Hii corporation. Niwataje? Nikiwataja mtaenda kuwacheki, sitaki muende kuwacheki. Wacha wanyamaziwe. Hiyo corporation, Ikachocha ati Talia ana date older men kuget ka kitu. Ni nini? Maze, research your stories. Research your stories. Beres Hammond akipigwa picha na Talia Oyando, hiyo ni kama Uhuru Kenyatta amepigwa picha na Magi. Alafu mnaanza kuongea ushenzi hapa. Kwendeni, nyinyi ni mafurari. Opera News, I'm calling you out. If you want to write about me, andika. I'll come and prove you wrong. This channel is dedicated to talking about issues that guys do not want to speak about. Na hiyo kenye mlidu, haki si poa. Jimmy Gait, Avril, these are people who have almost quit their music careers kwa sababu ya hawa mafurari. These are people who have had suicidal thoughts kwa sababu ya hawa mafurari. Yani attacking people or cyberbullying inasukuma mtu. Let me give you a story. Jimmy Gait. Ah, sorry, no, Willy Paul. Willy Paul amesurvive Dusit attack. Sasa, the terrorism attack. Amesurvive. He was this close. Yaani kuona kifo, maguns nalia pa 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 pa. Jamaa akahepa. Akafika mtaani. See? Pale FBI akaambia wasee ni aje, we na thank God. Mazee, I was this close, this and this happened, nini nini nini, I'm still alive, nini. You know all that, man, because you can imagine the shock that he was going through. That's traumatizing. Kufika mtaani ameshaambia wasee, guess comment ya kwanza inaingia hapo ni gani? Ati heri ungekufia hapo. What the? Ah, haki si poa. No. No, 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 no. Terrorist wakuje waue wasee, alafu wewe ukae pale chini utype tu ati heri ungekufia hapo. The same thing that the terrorists are doing with guns, wewe unafanya tu na your fingers. Cause basically umefanya huyu msee aanze kufikiria, guy, what the hell? Sihitajiki huku ama? What the you, si poa, si poa. We have to call it out for what it is. Cyberbullying iko. Imefikia mpaka Justice Maraga. Our current Chief Justice, eh? Mazee ametrend hapo kwa mameme, ni mameme, mamem, meme, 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 meme. Sijui hiyo conversation bado sielewi, mimi ni mzai. Ako ametrend kwa mameme mbaya. Ai, akaona he's getting too much, akauliza Uhunye, ni aje? Ah, sema mazee tunaweza wakabaje, wanakuwa too much. Uhuru, and this is a quote from Uhuru to Maraga. Akamshow, bro.
Tumejaribu kwa kabe, but courts wametuambia it's unconstitutional. Yeah, it is unconstitutional because everyone in Kenya has the right, the freedom, the right to free speech. It's enshrined in the Kenyan Constitution under Article 33. Sawa. So it's unconstitutional mtu kuambia huwezi sema hivi, huwezi sema hivi. But umepatiwa hiyo right, usi misuse, don't abuse it. Kwa sababu under those rights that you're given, there is also you need to respect people's reputations. Kiambia mtu ati ungekufia huko, we mwenyewe we digiri ya goma. Well, okay, while there are legitimate bloggers huko nje, the Allies, the Itumbis, the Ghafla News, Tuko News, the Kenyans.co.ke, ni watu wamefanya research kwa stori zao before waandike. Mafurari, there are furaris out there. Kazi yao basically is to light the fuse and watch the house burn to the ground. And how do they do this, you ask? Simple. They seek and crave for your attention. Wataandika story ya mtu mwenye wewe unapenda ama mtu mwenye wewe unachukia, notwithstanding his celebrity anajulikana. They'll write anything they want about him. Wewe ukiona kale ka headline, you're hooked. You are hooked. Unafungua hiyo page. Ukisha click, ye blog yake inaanza kupata ratings. So how do we beat them? Unfollow them. Yep, I said it. Unfollow them. Kama uko kwa hawa wenye wanaandikanga maufala zenye, kama ushaenda kwa page yenye nimeuliwa, unfollow huyo jamaa. Hizo mapages tu watu wanaandika vitu negative, unfollow those people sahi sahi. Cause huwezi kuwa unajua you by opening that page wewe unasoma udaku. Tunapenda udaku, si wote tunapenda udaku. Tumecheki TikTok vile wasee wanatoka nje na kabesi na wanajifanya wanafua, ni udaku wanasikiza. Udaku tunapenda, but by doing so una fan depression ya msanii fulani. We hujui kenye unadu, as in, si ni udaku unafuata. But wewe kuisoma, wewe kuishare, eh? Ule mwenye ina affect directly ni mwenye imegusa. Personally ilinifanya niende tu place dark place, nikafunga ma FB zangu, nikadisassociate na watu. Unajua msana kamkuniuliza, we ni aje tunasikia umedai, namuuliza what? Niko hapa unaniuliza swali kaa hiyo aje? Ingine I went into depression, I went into alcoholism, fought off, I had to, we nilikata maji bro, eh? Kwa sababu ya ujinga kaa hiyo. You might not know that you are funding depression ya mtu. We una si ni udaku, as in nge, sinasoma tu story. Alafu hiyo story uende kushare, unaiweka kwa timeline yako ni nini nini. Let's unfollow these guys completely. Let's ignore them. If this is their way of making paper, is by taking other people into depression, come on, that is not jobo. Screw you. Najua watu watasema, oh, mimi sikukwambia ukuwe celeb, oh, you're a public figure, naweza sema anything about you. See, cyberbullying haikuangi ya maceleb pekee. Zi. Juzi mtoto ameoga na Rexona kitu, mtoto safi. I can get it. Mtoto amepost picha hapo pale Facebook. Mtoto mrembo sana. Sawa. Comments zikaanza kuingia. Ai, super umeiva. Nini nini, ya pili, ya tatu, ya nne. Ati leo kifua imelala hata ukiashia alarm haiwezi amka. What? Ode, unajua self esteem yake umeipeleka wapi? Unajua ni watu wangapi watacheki hiyo comment wamechekelee? Hiyo comment yako inapata likes, likes. Huyo dem anapeleka. Come, let's be our brothers keepers. Really? As in, ukiambia dem hivyo mbele ya watu, self esteem, self confidence, umedestroy huyo dem. If she's not strong enough to get back from it, well, I hope she was strong enough. Research was done from various campuses about cyberbullying, and the numbers came in. 75% of the respondees walisema they have ever lied, just to keep appearances. And hapo ndo social media imetupeleka. Watu wanadanganyana ndo ukae design fulani socially acceptable, which be you, my dear. You rock yourself, knock yourself out with yourself. Wacha kusikiza watu couple goals, sijui, bullish. Sawa. 50% of the respondents claimed that washawahi kuwa malicious online. Washaitukana msee, washai, unajua, washai diss mtu. If those are the statistics, ni kudanganyana na kutukanana. We're not being our brothers' keepers, are we? And if you think about it, haki si poa. Ama mafurari, Unajua wanadu hii kazi yote kwa sababu they know that wewe hujui vile unaweza waget. That's why they have so much confidence. That's why they are hiding behind their hashtags and their keyboards and their screens. But there is a way to get them. Apart from just unfollowing them, eh? Which we all need to do. Enda kwa hii website. If you feel and you're confident that kuna msee anakucyberbully, go to this, enda kwa hii website. There is a place that you can report. Na ukireport, these guys will follow up. Na fine yao inakuanga 20 million or 10 years. Na kaa ni mafurare zaidi wapewe zote mbili, 10 years zote. Let them rot in hell, because come on, what they are doing is cyber terrorism. Sasa anyway, nimevent leo kwa sababu wenyewe story ya leo ni personal. True story. Been there, me and my family have been there. Got to affect, as I told you, I went through a very dark path. Nikapigana na alcoholism yangu because of udaku ya mafurari. Saizi at least I'm in a better place. Saizi I'm stronger. Andikeni kenye mnataka kuandika. I knock myself out with my own. Mi hujipamba kimimi. And I hope watu wameaffectiwa na vitu kaa hizi. Be strong enough to walk away, ignore them, but if not, report them. Nimewashow ni wapi mnaweza enda. Report them. Hii tabia inafaa kustop. Hii story imekuwa personal kwangu kwa zenyewe. It happened. Na so let's get out of that zone. Maze, tuendelee kusubscribe. The numbers keep going up and up and up. Graph is growing up faster than I'd anticipated. And bro, from me and my crew, maze, tunabambika sana sana sana. Check hizo masikio maze. We are well equipped kusikiza hizi stories zenu zote. Siandikeni tu hapa hivi kwa comments. Siwezi sahau kubig up mkurugenzi mkuu Abel Mutua maze. Big up, big up, big up, mad big up. Kama hujaenda kucheki Kenya ametuandalia leo, ama sijui mlianzia huko mkakuja hapa, ama mnaanzia hapa, either way, kama hujacheki ile side nyingine ya Abel Mutua, let's see what he has in store for us today on leo ni Sato anafanya Stories of My Life. Let's see what he has today. Tuzidi kusubscribe until next week, tuzidi kupendana. And as from me and my crew, back to you.